Msafara mzima wa mnyama Simba Sports Club ukiongozwa na semaji la CAF Ahmed Ally tumewasili hapa Iringa katika eneo la Mafinga, na kama ambavyo unaona tuko katika uwanja wa Wambi. Mashabiki wa Simba ni wa kutosha na kila mmoja akiwa na mzuka na morali wa kuhakikisha siku ya kesho, siku ya tarehe 30 ya mwezi huu wa 8 mambo yanakwenda vizuri na uzinduzi wa kilele cha wiki ya Simba unazinduliwa katika uwanja huu. Saa hizi saa yangu ya mkononi ni saa 7, inaelekea na madakika mengi sana, lakini mashabiki wa Simba, wanachama pamoja na wapenzi wamejitokeza kwa wingi kumpokea semaji la CAF na kupokea msafara mzima ambao umetokea pale Dar es Salaam. Tusikie hisia zao, nini ambacho wanazungumza walau kwa uchache, lakini shughuli nzima ikiwa ni kesho. Bwana, mambo vipi? Angalia pale. Uko poa?
Safi safi, niko poa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Regan Alfred Mloe, ni mwenyekiti wa kamati ya hamasa tawi la Simba Mafinga.
Mmejiandaaje na shughuli nzima kesho?
Sisi kama wana Mafinga tumesema hatujawahi kuwa na jambo dogo. Kama unavyoona sasa majira saa 7 bado tupo kwa ajili ya jambo moja. Unajua hii kwa wana Simba Mafinga ni fursa nzuri sana ambayo imejitokeza. Mpaka makao makuu akaja kuona wazindulie uzinduzi wa Simba Day Mafinga katika uwanja wa Wambi ni jambo la kujivunia. Na tunapenda kuwashukuru uongozi wetu wa makao makuu kwa kutuheshimisha kwa namna hiyo.
Ndio.
Tunapenda kuwashukuru sana. Tunawashukuru sana na kesho hatutowaangusha. Sisi kama wana Mafinga tutafanya vizuri na tunapenda timu ijayo waje warudi tena.
Au sio? Sogea hapa mwanangu Edi. Bwana, unaitwa nani mwanangu?
Bwana, mimi naitwa Edgar Mwageni. Mimi ndo afisa habari.
Wewe ndo Ahmed Ally hapa.
Mimi ndo Ahmed Ally wa hapa.
Bwana, mmejiandaaje na mmejipangaje shughuli nzima ya kesho?
Unaona kijiji hicho? Yeah. Kama hivi aise.
Kesho mambo yanakwenda vizuri?
Bwana, hatari sana. Mwanangu, saa 7 hii angalia kinyaumi.
Kabisa kaka. Haina noma. Mwanangu sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Unaitwa nani kaka? Angalia mbele, angalia mbele.
Naitwa Daudi Zakaria.
Angalia mbele hapa,
Naitwa Daudi Zakaria, ni mwanachama wa Simba Sport na ni tawi Mafinga, matajiri wa Mafinga.
Bwana, namna gani mmejiandaa kumpokea semaji la CAF na msafara mzima hapa?
Baibu la leo hili ni kesho, hata pakukaa hapa hapa ni kesho tutajaa wa kutosha mpaka barabarani kesho.
Kesho hiyo. Au sio?
Kesho hii. Kesho.
Haina noma kabisa. Sogea hapa dada, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Angalia mbele pale. Mambo vipi?
Fresh.
Angalia mbele dada, unaitwa nani?
Naitwa Neema Mevati aka Dada Mkuu au Mrs. Mpanzu.
Dada Mkuu, Mrs. nani?
Yes, Mpanzu.
Mrs. Mpanzu huyu wa Simba.
Yes.
Huyu huyu Eli.
Yes.
Huyu huyu wa Simba huyu.
Eli Mpanzu. Ndio.
Haya, tuambie Mrs. Mpanzu, mpaka saizi hujalala, nini ambacho ulikuwa unataka ukiona na umekiona, na tutarajie nini kesho?
Nilikuwa nataka nilione semaji la CAF. Maana kuna mashabiki fulani wanajikutaga wao wanajua tumewakomesha.
Au sio?
Yes.
Kesho nini kitatokea hapo?
Yaani kesho, yaani unavyoona umati huu, kesho zaidi.
Kesho zaidi.
Mara 100.
Mara 100. Malizia, malizia baba, njoo.
Tumejaa Mafinga Stadium.
Simama hapa, simama hapa. Unaitwa nani? Angalia hapa.
Aise, naitwa Peter Iranga.
Peter.
Peter Iranga ni makamu afisa habari wa tawi la Simba Sports Club Mafinga.
Hapa hiyo.
Kabisa, mimi ndio mdogo wake na Edgar Mwageni.
Hapa hiyo.
Kabisa kabisa, mimi ndio Chiko wa Mafinga.
Mzuka ni Haya, mzuka upo kiasi gani hapa baba?
Aise, mzuka ni kama unavyoona, ni vibe la kutosha na kila kitu, yani zaidi, na ninakuhakikishia mkuu, kesho hapana pa kupita.
Au Bwana poa. Bwana, hao ni baadhi ya mashabiki wa Simba ambao tayari wapo hapa katika uwanja wa shughuli yenyewe, wako hapo uwanja wa Wambi. Katika uwanja huu wa Wambi bwana, saa hizi saa 7 usiku, na kama ambavyo unaona nyomi ya kutosha. Kuna mashabiki ambao wapo hapo nyuma, kuna mashabiki hawa hapa na wengine wameenda kuendelea na shughuli nyingine, na hawa wote wanataka kuhakikisha kesho hapa hapa, kesho hapa tuweke akiba ya maneno kaka. Mimi ni Tobias Sebastian kutokea Mafinga, Iringa. Bye.